Napenda kukaribisha katika kipindi hiki pendwa GOMBO, na ninashukuru Mungu alitupa kibali kuanza siku chache zilizopita, na tulianza na somo linalosema, Je, mbinguni tutafanana? Ni swali ambalo tunajiuliza sote pamoja. Je, mbinguni tutafanana? Na tunashukuru Mungu tulitembea kwa sehemu, na ilikuwa ni kama kujenga msingi, na wakati huu sasa ndio tutaingia kwenye somo halisi na tutajua nini hasa nilikuwa nalenga kusema somo hilo. Basi nakukaribisha tuweze kwa pamoja, tujifunze kwa pamoja, lakini usisahau kama una comment, kama una jambo la kusema, basi hata mimi napenda kujifunza. Ni kile ambacho Mungu amenifunulia, lakini naamini pia Mungu amekupa neema pia katika jambo hili kulifahamu. Si mimi tunaijua, lakini tumejaliwa maarifa sote. Basi kabla ya kuanza, nitaomba tumshukuru Mungu kidogo kwa maongozi yake. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu, na asante kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umetupatia Bwana, ili tuweze kujifunza neno kutoka kwako. Na asante kwa ajili ya somo ambalo lipo mbele yetu kama mwongozo. Je, mbinguni tutafanana? Ee Roho Mtakatifu, utuangazie katika yale ambayo yanakuja mbele yetu. Tunapenda kujifunza kutoka kwako Roho Mtakatifu, tufunue fahamu zetu Bwana, tujaze maarifa yako katika jina la Yesu Kristo, na adui asipate kuiba chochote kile ambacho Bwana unakihifadhi ndani yetu tangu sasa. Katika jina la Yesu ninaomba, amina. Basi karibu. Wiki iliyopita tulisoma kitabu cha naam, somo lililopita tulijifunza kutoka kitabu cha kwanza waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3, tulianza aya ya 10 hadi ya 15, na tuliona kwa sehemu, siwezi kurudi huko, basi nitaendelea pale ambapo leo Mungu ananiongoza kuendelea kama ambavyo tulikwisha kuanza. Basi tutaanza kwa kusoma kitabu hicho hicho cha Wakorinto, kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 kuanzia aya tutasoma aya 8. Inasema hivi: basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Tukumbuke siku hiyo tulitazama neno thawabu, lakini nafikiri tutaendelea, wakati tunaendelea tutaendelea kutazama ninaongelea nini kuhusu ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu uko wapi. Tunajua Yesu alikwisha tudokeza kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Tutasoma huko, tutapita huko pia, lakini ngazi kwa ngazi. Hebu leo tutazame hapa. Tuliona thawabu, lakini pia tuliona kazi. Sasa katika kazi pia tutatazama kwa kina, kwa sababu si kazi tu kama wahubiri, kama nani, kama waimbaji, kama kuna vitu vingi ambavyo vinaitwa kazi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tutazame hapa, ingawa Mtume Paulo alikuwa anasema na Wakorinto ambao walikuwa wanabishana kuhusu wao kwa wao, lakini sasa akawa anaweka katika mstari, anasema basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Leo nianzie hapa kwamba siku hiyo kama tulivyokwisha kuona kule, kazi ya mtu itajaribiwa kwa moto, na ikijaribiwa kwa moto, ikisimama mtu huyo atapata thawabu, lakini isiposimama, ikiteketea, mtu huyo amepata hasara.
Na hasara anaipata, Biblia inatuambia ni kama kwa moto, lakini Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri zaidi, as through fire. Ni kama vile kupitia katika moto, ile hasara mtu anaipata, loss, hasara. Tukisoma katika Biblia ya Kiingereza inaweza kwa kina sana, inaweza vizuri kulinganisha na Kiswahili. So leo tuingie hapa sasa. Ikiwa Mtume Paulo anasema kila mmoja atapata thawabu kulingana na kazi yake, maana yake nini? Kuna jambo ambalo nalifanya na nitapata thawabu katika hilo. Naanza kujenga msingi katika hilo jambo, tuone vizuri. Kuna jambo ambalo ninalifanya na katika hilo nitapata thawabu, kwamba kuna mwingine anamwagilia, kuna mwingine anafanya nini, lakini tunapata thawabu kulingana na kazi yake mtu mwenyewe, kulingana na vile ambavyo yamepitia yale mahangaiko, kulingana na vile ambavyo yeye amepambana kuhakikisha kwamba kila anachokifanya kinaleta matunda, na matunda yenyewe ndo kazi ambayo itapimwa. Sawa. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza, neno la Mungu inasema hivi, na ya pili inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kumbe kuna mashindano. Mtume Paulo anashauri tena tuweke kando ile mizigo mizito. Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi. Kuna mzigo mzito, lakini pia kuna dhambi ile itutingayo kwa upesi. Kwa nini? Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Okay. Kumbe tunapata kuona kuna mashindano yamewekwa mbele yetu. Kwa nini tunatazama hili somo? Na kwa nini tujifunze basi? Ni kwamba kuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu, na haya mashindano yanatuandaa kwa thawabu. Na anasema kwa kila mtu kadiri atakavyopiga mbio atafanikiwa. Mtume Paulo anasema imani nimeilinda, na mbio mwendo nimeupiga na imani nimeilinda. Anatazamia sasa kupata kile ambacho amekipambania kwa muda mrefu. Tutatazama pia imani ni nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatuzuilia tuviache. Kuna jambo la muhimu zaidi kulifanya ili kuweza kupata thawabu, na jambo lenyewe linalotinga ni mzigo mzito. Hili linanifanya nisipige mbio vizuri kwa kuwa kuna wimbi kubwa ama anasema hapa wingu kubwa la mashahidi. Kuna mashahidi huko. Hauko Mkristo peke yako, hauko mwinjilishaji peke yako, hauko mwalimu peke yako. Wewe ni mtu wa Mungu katika kitengo chako, haupo peke yako. Wamekuwepo elfu na elfu na elfu, wanaendelea tangu akina Mtume Paulo wanaendelea. Anasema kuna wingu kubwa la mashahidi na tumewekwa wote mahali pamoja, na anasema tuitue mizigo mizito ili tuweze kupiga mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kumbe Mungu ameweka mashindano mbele yetu. Na kama Mungu ameweka mashindano mbele yetu, maana yake kuna jambo analitaka lifanikiwe kwa kila mmoja ili tupige mbio na kuweza kufika kule ambako tunafika. Okay. Tuendelee. Tusome kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 15 aya 58 pia. Tuone Mtume Paulo anaeleza kuhusu tabu, tabu yenu ama jambo lenu ambao unafanya. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike. Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Mtume Paulo anaelewa kuna kazi ya Bwana, muimarike katika, anasema muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana. Kila mmoja amepewa kazi ya Bwana katika haya mashindano, lakini pia kwa kuwa mwajua kwamba tabu yenu sio bure katika Bwana. Tabu yetu sio bure. Kazi uliyopewa, mahangaiko yake sio bure. Maisha ya Kikristo unayoishi, mahangaiko yake sio bure. Mapito unayopita kwa ajili ya Kristo, hayo unayopitia sio bure. Ng'ang'ana katika hilo, usitikisike katika hilo, kuwa thabiti katika hilo, simama kidete, hakikisha unailinda imani. Linda lile jambo ambalo Bwana amekupa kulifanya ili kulifanikisha. Na ukilifanikisha, ingawa ni kwa tabu sana, lakini hakikisha, kwa kuwa jambo hilo sio bure na Bwana anakusudia kukubariki. Je, unajua Mungu anakusudia kukubariki katika hilo unalopita? Okay, nisiongee sasa. Kuna jambo ambalo nataka tuelewe, kwa sababu kuna mtu anapitia mambo fulani, anafikiria kuacha kwa sababu mambo ni mengi yanamtesa, yanamsumbua. Hebu tuliza moyo, hebu tuende pamoja hapa. Nafikiri tukielewa kwa nini tupo katika nafasi ya wana wa Mungu na katika ngazi na level mbalimbali za utumishi wa Bwana, tutakuwa thabiti katika yale tunayofanya na tutafanya kwa ulegevu. Tuende pamoja. Okay. Tunamtazama Daniel. Anapata kutafsiriwa. Hebu tuone kitabu cha Daniel. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Okay. Tumesoma hapa nyuma, tumeona tumewekwa kuzipiga mbio. Hebu tuchukulie mfano wa hii ambayo Danieli ilifafanuliwa baada ya maono yake. Anasema Mtume Paulo ametuambia kwamba tumewekwa katika wingu kubwa la mashahidi. Mashahidi ni wengi sana ambao wanaongoza kundi la watu. Wachungaji ni wengi sana, walimu ni wengi sana, wanasifa ni wengi sana, manabii ni wengi sana. Sasa katika hizo nafasi wengine ambazo wamepewa karama kuu ni wengi sana, watenda miujiza ni wengi sana. Lakini anasema tumepewa kushindana, na kushindana kwetu, kazi kila mmoja anaifanya sio bure, kuna thawabu. Na thawabu yenyewe anasema tunaiona kwa Daniel anapofafanuliwa mambo yajayo, kwa sababu anaambiwa yahifadhi hayo kwa kuwa hayapo tayari kutokea, yatatokea baadaye. Na tunaona hapa anapoambiwa kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Okay. Anataka kusema nini? Kuna wale ambao hawaongozi watu kutenda yaliyo haki ama kutenda yaliyo mema, namna yao itakuwa ni tofauti, muonekano wao utakuwa ni tofauti. Ujira wa hawa wenye hekima wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota. Maana yake nini? Hiyo ni sehemu ya thawabu ambao wanapatiwa. Hii kung'aa kama nyota ni kitu gani? Na kuna kujaje? Na inakuwaje? Tuendelee, tutaelewa taratibu taratibu. Nataka nikushauri ama hata mimi najishauri kwamba ikiwa nimepewa nafasi ya kuitenda kazi ya Mungu, ninajitahidi kwa namna ninavyoweza kuhakikisha kwamba ninamuongoza mtu katika haki na kweli yote ambayo Yesu anaisema, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa kuwezeshwa naye, nitekeleze yote ambayo Mungu Anayakusudia kwa huyu mtu. Kwa kuwa nini? Ikiwa nitafanikiwa kwa huyu, Mungu atanipa kung'aa kama nyota. Okay, hiyo tumechukua sehemu ya mfano. Tuendelee mbele. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 27 hadi 29 inasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini hasa? Tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au shamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Okay. Swali la Mtume Petro kwa Yesu linalenga shindano, kama tunaelewa vizuri, ni kwamba ikiwa mimi basi nimefanya hivi, kuna mtu mwingine hajafanya hivi, mimi niliyefanya nitapata nini zaidi? Hebu niambie Bwana, mimi nitapata nini? Ndio Yesu anajibu, eh? Yesu anawaambia, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike atapokea mara 100 na urithi na kuurithi uzima wa milele. Okay. Kumbe kuna kupokea mara 100. Tena Biblia ni sehemu nyingine ya maandiko yanasema hapa duniani na kisha kuurithi. Ndio maana tukitazama katika wale ambao wamejitoa kweli kweli na wamefungamana kweli kweli na Injili ama na Mungu katika namna ya kutenda mapenzi ya Mungu, baraka zinawafuata, neema ya Mungu inawafuata. Na hiyo ni kwamba tangu hapa duniani tutaelewa kwa nini Yesu kuna wakati mitume walitaka kufahamu kwa habari ya ufalme wa Mungu, na Yesu akawaambia, walikuwa ni Mafarisayo, wanataka kufahamu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Yesu akawaambia, nawaambieni, hamtasikia kwamba ufalme wa Mungu uko pale, mkiambiwa uko pale, sijui uko pale, jueni huu ni uongo, kwa kuwa ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Sasa ufalme wa Mungu katika mbingu tunaongelea, huko baadaye tutapata nini? Atakapoketi mwana wa Adamu, Yesu anawaambia mtaketi pamoja nami kuhukumu kabila 12. Kwa kuna nafasi ya kuketi, kuna nafasi ya kukaa katika viti pamoja na Yesu kuhukumu. Maanake nini? Hawa ni watawala. Chukue picha. Yesu ni mfalme na mitume wake wanakuwa nani? Kama wamepewa nafasi ya kuhukumu, je, hawa mitume kuna mwingine tena ataketi? Unajua, wakati mwingi tunafikiri kwamba ahadi zile alizokuwa anazisema kwa mitume basi hata kwetu sisi zitakuwa. Kuna wakati tunachukua, Bwana nitaketi katika viti na mimi nitahukumu. Okay, inawezekana, mimi siko kujaji hapo, lakini tuangalie hawa mitume. Paulo anaambiwa hivi, kuna wale ambao hawajaacha nyumba, hawajaacha nini na kuacha. Kwa nini kuacha? Je, Yesu hataki uwe na nyumba? Yesu hataki uwe na mali? Yesu hataki uwe na baba? Yesu hataki uwe na mama? Yesu hataki uwe na ndugu? Yesu anagombana nao, hataki hao ili kwamba uweze kumfuata yeye vizuri, basi achana nao. No, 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 no. Mungu anamaanisha kwamba, au Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yeye anayenipa muda mimi, anayetoa muda kwa ajili yangu na akaacha jambo lake la msingi, ila kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili. Kuna Yesu alafu kuna Injili. Ameacha hivyo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili. Yaani kwamba kwa kuwa Natazamia uzima wa milele utakuja kuwa namna hii, na nikiwa mbinguni nitakuwa namna hii. Unaona, unaelewa utakavyokuwa. Unaona si kitu. Ndio maana Mtume Paulo alisema yote haya si kitu, ni kupoteza muda. Ndio hapo unajua kwamba si kitu. Heri nitazamie, nichuchumilie ufalme huu, ni kitu hiki nihakikishe kwamba kinakuwa, nifanikishe jambo hili la Mungu. Tutaenda kwa kina sana, najaribu kutaka kuweka tu msingi kwanza. Nifanikishe jambo hili la Mungu, nitembee katika msingi huu wa Mungu, nifanikishe wema huu ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo. Natoa vyote. Labda nitoe mfano. Mimi wakati nampokea Yesu, wakati nimemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wangu, na nikaamua kubatizwa, na nikaanza kutembea katika misingi ya neno la Mungu. Babangu ni Muislamu, alitaka sana niwe Muislamu, kwa majina mengine anaitwa Saidi, ila sasa anaitwa Alfred. Alipogundua kwamba nimebatizwa, alinikasirikia, ingawa hakuonesha. Ila baadaye wakati tunaendelea na mambo na maisha, wakati nimerudi nyumbani sasa, nikakosea jambo moja, akaunganisha na vile ambavyo nimemkosea mara nyingi. Anasema, mwanangu, umeniasi kwa sababu mimi nilikupa jina zuri Saidi, sasa sijui umechukua jina gani hilo mwanangu. Kakasirika, kaongea mambo mengi mengine siwezi kusema kwa sababu ile hasira. Baba anategemea mimi ni Muislamu, wewe umekuwa hivyo, hujaniambia. Kwa sababu nifanya pia ubatizo, nilipenda kwamba nibatizwe, lakini sasa siwezi kumwambia baba kwa sababu najua hawezi kukubaliana na mimi. Ila alikuja kujua baadaye sasa kwamba mimi nimebatizwa, akanikasirikia kwa sababu nimefanya vile. Akanifukuza hata nyumbani kipindi fulani, toka nenda unakojua na nini na nini na nini. Ingawa baba ana upendo sana, ingawa alifanya vile, lakini kwa muda baadaye alinitafuta. So nataka kusema nini? Niliondoka wakati huo, nikaenda kwanza maisha yangu. Niliona ni bora niwe na Kristo na nimefanya jambo bora kwa ajili ya roho yangu, kwa sababu nilielewa kwamba Yesu ameniokoa, Yesu ananipenda, na hata yeye baba yangu anahitaji kuokolewa pia. Lakini kwa ajili ya Kristo nilishikilia hapo, na kwa yale ambayo Mungu alikuwa amenionyesha katika uchanga wangu, namna ambavyo naweza kuja kuwa, nilishikilia hapo. Mungu amenipitisha katika mengi, amenifundisha mengi, amenielekeza mengi, amenikuza katika vingi, amenifahamisha mengi. Okay, vingine sipendi kujishuhudia. Lakini kuna wakati nikisimama, wakati niko nyumbani sasa, nyumbani kwetu Manyoni, wanampelekea baba taarifa, mwanao aisee, Mungu amempa vipawa, Mungu amempa nini, Mungu amempa hiki. Sasa zile sifa zinamfikia baba ya yale ambayo Mungu amenifanyia. Baba anarudi anafurahi, anasema mwanangu, napokea sifa nzuri sana huko, hongera mwanangu. Siku moja akaamua kuniletea soda, mwanangu, kunywa soda, nawe kanywe soda, napata sifa nzuri sana. Ananifurahia, ananipenda, ananishauri, baki hapo mwanangu, mshikilie Mungu, endelea. Nini? Ameona matunda tayari ya mimi kumshikilia Kristo, na Bwana amenibariki na kunineemesha katika nafasi zile ambazo Mungu ameniweka, katika vipawa na karama zile ambazo Mungu ameweka. Lakini sasa labda ningeamua kuacha, ingekuwa nini? Ningekuwaje kwa wakati huu? Ningeishije labda ningekuwa na maisha gani? Sijui. Hata niko hapa nashuhudia kwa sababu ni ile nimeshikilia nilichokiamini, nikashikilia. Wakati huo sikuwa naelewa kwamba nimewekwa kushindana. Jambo nalolielewa kwa ajili ya Kristo, nichuchumilie jambo hilo, nilishikilie jambo hilo ili kufanikiwa yale ya ufalme wa Mungu. Ndo hii anayosema, mtapata mara mia. Nilihisi nimepoteza baba kwa wakati huo, lakini nilipata baba wengine kwa namna ya ajabu. Walinilea watu wa kiroho, walinipokea vizuri, walinitunza.
Nashindwa kusema mengi kwa sababu ya muda pia. Walinifanyia vingi vizuri. Anasema utakuwa na ndugu wanga. Mimi nimekuwa na ndugu wa Kikristo hapana mfano. Ukaribu na hawa watu ni zaidi hata ya ndugu zangu. Najisikia amani na furaha kweli. Yale anayasema hapa nimeyaona, nimeyashuhudia, lakini hayo ni hapa duniani. Bado huko mbinguni nasema, amina nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Alikuwa anaongea na mitume wake, mitume walioamua kuacha kila kitu, mitume waliopitia mateso kama yale, mitume waliouawa vifo vya ajabu, waliokatwa misumeno, waliochomwa na mafuta kaangwa kama nyama, waliotundikwa msalabani kichwa chini miguu juu, Petro, Paulo kaatwa kichwa. Wanaitunza ile imani, wanailinda ile imani na wanafanya hata kama wanajua huko nakokwenda ni sehemu ya hatari, lakini wanatekeleza kile ambacho Bwana anawaambia. Thawabu yake inalingana na mimi. No, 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 hapana. Mimi mwenyewe nikitazama na kweli nasema kweli wewe anastahili kuketi pamoja na Yesu. Tutaelewa kwa kina zaidi, kwa sababu kuna sehemu Yesu anaongea aliye mdogo zaidi. Tutagusa hapo mbele hapo, sijui Mungu atakapotupa kibali. Okay. Yeah. Tusome hapa pia. Okay. Sasa hapa Mtume Paulo, tukisoma kitabu cha pili kwa Wakorinto aya sura ya 5 aya 5 hadi ya 10, lakini ukisoma aya ya 10 hapa anasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Nisemaje? Niseme kuna hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu ni hii ambayo Mtume Paulo anaanza kuiongea tangu mwanzo huku aya ya 5 au ukianza aya ya kwanza kabisa, anaongea na jamii ya waamini ambao wamemwamini Kristo. Na hawa waliomwamini Kristo wamekwisha ingia katika uzima ule wa milele. Kwa sababu tulisoma kule kwamba kutakuwa na wakati wa kupatiwa nini stahiki ama thawabu ya yale mambo ambayo tumefanya. Sasa tumejipanga katika nafasi ile, tumekaa katika nafasi ile ya hukumu, tumedhihirishwa katika kiti. Hapa nasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Imetupasa kudhihirishwa, tutapelekwa katika kiti cha hukumu cha Kristo. Ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kumbe basi kuna huyu mwana wa Mungu, mtumishi wa Bwana, lakini kuna mambo ametenda ambayo ni mema na kuna mambo ametenda ambayo ni mabaya, lakini mtu wa Mungu na ameingia mbinguni. Kwa kuna wakati wa hukumu, na wakati wa hukumu hii ndio moto utajaribu kazi ya kila mmoja kule tulikosoma. Na huu moto ukijaribu ndio hukumu. Anasema kazi ya mtu ikisimama, kama kazi ya mtu ilikuwa ni mbaya, ulijenga nyasi ilikuwa mbaya, ikiteketea, basi unapata hasara juu ya yale ambayo umefanya. Ndo kazi ya mtu ilikuwa ni njema. Kama imebaki ina thawabu yake, lakini kama imeteketea, umejengea material ipi? Umejengea vifaa vipi? Ni dhahabu? Umejengea mawe? Umetumia vifaa vya kuteketea?